Ndugu mtazamaji, karibu tena katika ibada ya sabato ya leo, ujumbe maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kabla ya kuweza kuanza, hebu na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako Bwana wa majeshi, tuendapo kujifundisha neno lako, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Neno kuu la siku ya leo ya mahubiri kwenye kichwa harufu ya Mungu, God's perfume, harufu ya Mungu. Ninapoongea juu ya harufu, tunaleta kitu kimoja juu ya manukato. Kuna kitu kinaitwa manukato ama kwa Kiingereza perfume. Manukato ni aina ya mafuta yaliyotengenezwa ili kuleta harufu nzuri kwa kitu ama kuleta ile mnuko ama kunukia kuzuri kwa kitu ambacho huenda hakikuwa kizuri. Wakati mwingi watu wamekuwa wakitumia manukato ya aina tofauti, pengine kuweza kutengeneza nguo zao zinukie vizuri, kutengeneza labda miili yao, pengine makwapa waweze kunukia vizuri. Wengine hata wamekuwa na manukato hata ya kuweka kwa maofisini, manyumba, ili kuweza kunukia vizuri. Tusisahau hata wakati mtu anapokufa tunatumia manukato kuondoa ile harufu mbaya na kuleta harufu nzuri. Leo ningependa kuweza kukuletea neno juu ya kichwa harufu ya Mungu. Moja kwa moja nitakupeleka hadi kitabu cha Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili, sura yake ya pili aya ya 15 mpaka 16. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya pili aya ya 15 na 16. 2 Corinthians chapter 2 verses 15 to 16 inasema hivi: kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye? Samahani, nani ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Biblia inatupatia kitu kimoja, harufu ya Mungu. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu. Sasa unajiuliza, tunapokuwa manukato tunakuwa kwa watu wa aina mbili, kwa wao wanaookolewa na kwa wao wanaopotea. Kwa wao wanaopotea tunaambiwa ya kwamba sisi ni manukato iletayo mauti. Kwa wao wanaookolewa sisi ni harufu nzuri iletayo uzima. Je, Mkristo unaposikia kwamba wewe ni harufu ya Mungu, manukato ya Yesu Kristo mbele za Mungu, tunajiuliza, Biblia manukato, harufu nzuri ilitumika kivipi? Ninakupa aya kama tatu, lakini nitakusomea aya mbili. Mwanzo sura ya 8 aya 21. Unapoangalia Mwanzo sura ya 8 aya 21, kitabu cha Kutoka 29 mstari wa 18, mstari wa 25, mstari wa 41 na mwisho kitabu cha Mambo ya Walawi 1:9. Utapata, je, Mungu alitumiaje neno hili manukato? Mungu alitumiaje jambo hili la harufu nzuri? Wacha sasa twende kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 8 aya ya 21. Biblia inasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Yaani, baada ya Mungu kumtoa Nuhu katika safina, baada ya gharika, Nuhu anakuja anatoa dhabihu mbele za Mungu. Dhabihu hiyo Mungu anapoisikia, anasikia harufu nzuri, inakuwa manukato ya wokovu, na Mungu anaapa ya kwamba hataiharibu dunia tena kwa gharika. Sio hilo tu, unaposoma Mambo ya Walawi sura ya 1 aya ya 9, Mungu alipatia wana wa Israeli kupitia kwa watumishi wake Walawi, wao wakitoa kafara mbele za Bwana. Anasema hivi, Mambo ya Walawi 1:9, lakini matumbo yake, hiyo ni sasa kafara ya kuchoma, matumbo yake na miguu yake ataiosha kwa maji, na huyo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu. Iwe yake.
Ataiosha kwa maji, na huyo kuhani ataiteketeza vyote kwa madhabahu, ili iwe sadaka ya kuteketeza, dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Harufu ya kupendeza kwa Bwana, sadaka ya kuteketeza ya matumbo na miguu. Bwana hiyo. Kwa hivyo mambo ya manukato, mambo ya harufu haikuwa ya kwanza katika Agano Jipya. Kristo anapotuambia kwamba sisi ni harufu nzuri, tayari matumizi ya harufu nzuri ilikuweko tangia mwanzo wakati wa sadaka za kuteketezwa. Twende moja kwa moja katika kitabu tulichokisoma cha Wakorintho wa pili sura hiyo ya pili aya ya 15 na 16 tulisoma, inasema hivi: kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili, yani wanaopotea, ni harufu ya mauti iletayo mauti, na katika hao wa kwanza, yani wanaokolewa, ni harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa hivyo tunasikia kwamba sisi ni harufu, sisi ni manukato. Je, tutakuwaje harufu nzuri mbele za Bwana na mbele za watu wengine? Ndiposa tunaenda moja kwa moja hadi kitabu kile cha Warumi sura yake ya 12 aya ya kwanza na 2. Warumi 12 1 mpaka 2 inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Tunaambiwa ya kwamba tutoe miili yetu, miili yetu iweze kupendeza Mungu, ili watu wanapoona wavutiwe, iwe ni harufu. Na kwa wale ambao wanaopotea hawataki kuiamini Injili, wanapoona wahukumiwe, wajue ya kwamba kuishi katika Ukristo ni uzuri. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kitu cha kwanza ili tuwe harufu nzuri, tuwe sadaka ya kuteketeza mbele za Bwana, ni tuweze kutoa miili yetu iwe dhabihu ya kuteketeza mbele za Bwana. Kwa hivyo kabla ya lolote, lazima ujitoe mbele za Bwana uwe dhabihu. Jambo la pili, utawezaje kuwa wewe ndiyo manukato ya Mungu, kuwa ni harufu nzuri? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 3 aya ya 2 mpaka 4 inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo iliyokatibiwa, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, katika vibao vya mawe, sio katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambaye ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Tunaambiwa nini? Kwamba tuwe barua yenye kusomeka na watu wote. Baada ya kutoa miili yetu tuwe dhabihu mbele za Bwana, tunakuwa manukato. Kama tunaanza kutumia miili yetu kama katika ulevi, katika uzinzi, katika ukora wa aina mbalimbali na mambo mengi yasiyoridhisha Mungu, tunakuwa ni manukato mabaya yaliyooza, tunakuwa ni harufu mbaya. Lakini tunapokuwa watu ambao wametoa miili yao kumtumikia Mungu, tunakuwa watu wanaosomeka, barua inayotembea. Tunaweza kuhubiria watu katika tabia zetu, mpaka watu wanapotusoma tabia zetu, wanapotusoma katika miili yetu, wanaona Kristo ndani yetu. Si lazima tuweze kuhubiri Bwana asifiwe, okoka, fanya hivi na hivi. Unapoishi maisha ya utauwa kama barua inayosomeka, unakuwa ni mtu anayestahili. Wacha nikupe mifano ya watu wawili ambao mmoja alikuwa ni barua nzuri, mwingine akawa ni barua mbaya. Wacha nianze na Samsoni. Samsoni alinunuliwa na Mungu akafanywa kuwa ni barua ya watu kusomeka, awe ni manukato kwa watu. Lakini Samsoni badala ya kuwa manukato mazuri, akapenda wanawake makahaba. Mojawapo ni mwanamke Delila ambaye alimtoboa macho, alimfanya mpaka nywele zake zikakatwa. Kwa hivyo katika Ukristo wake ndugu huyu Samsoni hakuweza kusimama kuwa manukato katika Kristo, bali yeye alikuwa ni uvundo. Mwangalie Daudi naye katika utoto wake akamsimamia Mungu, akamtetea Mungu mpaka mwishowe akasimama kuwa mfalme wa Israeli, na si mfalme tu katika Yuda, bali akawa mpaka anaitwa rafiki wa Mungu. Daudi huyu akawa ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, nakuuliza leo hii, Je, tabia yako unayoishi pale kijijini, pale mtaani, pale kazini, pale shuleni, pale kanisani, hapo pale unapoishi mbele za watu, wanakuona kama nani? Kama ni mtu wa fitina, kama ni mtu ambaye hastahili, ama ni wewe wanakuona mpaka wanasema kama kuna Kristo kweli ama kuna Mkristo ni huyu. Je, watu wanakutambua katika tabia yako? Je, watu wanauona uzuri, manukato ya Kristo ndani yako? Je, barua yako inasoma vipi? Inamsoma Kristo ama inamsoma Ibilisi? Kuna watu tabia zao, ijapokuwa majina yao ni ya Kikristo, wao wameshatoa uvundo tayari, mpaka watu wanasema hivi, kama fulani akienda mbinguni tutaenda pamoja. Kumaanisha nini? Tabia zako zimekwisha oza. Ni zamu yako kubadilisha tabia yako, umruhusu Kristo aje ndani yako, utoe mwili wako uwe dhabihu inayosomeka mbele za Kristo. Ndugu mtazamaji, usiwe na shida. Huenda katika maisha yako umekuwa barua isiyosomeka, umekuwa ukitoa uvundo katika maisha yako. Kristo Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Ni kwanza utoe mwili wako iwe dhabihu mbele za Kristo. Unapotoa mwili wako kuwa dhabihu, roho yako uitoe, Roho Mtakatifu aishi ndani yako, maisha yako yote yataanza kusomeka Kristo. Utakuwa harufu nzuri itoayo uzima, sio itoayo mauti. Leo hii nakusihi ujiweke kwa Bwana, naye Bwana atabadilisha tabia yako. Wewe mwenyewe huwezi jibadilisha, lakini unapokuja kwa Kristo ako tayari kukubadilisha. Usije ukasema wacha niache ulevi kwanza, kuna madawa ya kulevya yananishinda, masturbation inanishinda, uasherati unanishinda, ukahaba unanishinda, hata na sigara yamenishinda. Unapomruhusu Yesu, using'eng'ane, hiyo sio kazi yako. Atakubadilisha na hautatoa tena uvundo, bali utakuwa manukato mazuri kuanzia leo. Jipatiane kwa Yesu tunapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu Baba hauangalii tabia yetu iliyooza na kutoa uvundo, bali tayari u tayari kutubadilisha tuwe viumbe vipya, tuweze kukubalika mbele zako na kuwa manukato yako Kristo mbele za Mungu. Tazama msikilizaji mwenzangu, mbariki chochote anachong'eng'ana nacho, muondolee na msahihishe na umbariki sawasawa na mapenzi yako. Walio wagonjwa Baba ukawaokoe. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu aweze kukubariki.